Ni jambo la kushukuru Mungu sana. Maana ukatazama muda kama na huyu, kuna wengi ambao hawawezi hata kushimama, kuna wengi ambao hawawezi hata kuikala, kuna wengi ambao hawawezi hata na kukula chakula. Lakini ingawa Mungu anatuinamisha tokea siku ya kwanza mpaka leo siku ya Mungu, ni jambo kumrudishia Mungu utukufu tu, maana ni yeye tu ndiye anastahili. Basi wapendwa wa Bwana, katika muda kama na huyu, twende tukimwambia Mungu asante. Twende katika maombi tukimwambia Mungu asante. Baba, tumesema tu ni asante Mungu wa kuita na kuitika. Matendo yako yapita akili ufahamu mwanadamu, Ebeneza Adonai. Asante kwa ulinzi wako bora, asante kwa utendaji wako Baba. Asante kwa kutulinda tokea Mande mpaka tena leo, e mfalme wa ajabu. Baba, ni rehema tu na utukufu na baraka ni zako zikurudilie, maana hakuna mwingine kama na wewe, hakuna maajabu kama na wewe, hakuna mtendaji kama na wewe. Tunalibariki jina lako Ebeneza, tukisema tu ni asante e mfalme wa ajabu kwa ulinzi wako na utendaji wako e Baba, kwa kutuwezesha tena tokea Mande mpaka leo tena Sande. Baba, ulilinda wapendwa wako kwenye kazi, ulilinda watoto wetu kwenye masomo, ulilinda wamama nyumbani. Ndio kwa maana tumesema tu ni asante. Pokea heshima na asante, maana hakuna Mungu mwingine kama na wewe. Ebeneza Adonai, uko wa ajabu, fadhili zako ni za maajabu, matendo yako yapita kila ufahamu mwanadamu. Asante e Mwamba wa salama kwa yote ambayo unaendelea kutushindania na kwa yote ambayo unaendelea kutupigania. Ubarikiwe na upewe sifa. Basi katika yale ya maombi, wapendwa wa Bwana, tuingie katika ndani ya maombi, tena tukaribishe Roho Bwana mahali hapa, akashuka katende kazi. Bila Roho Bwana tutaweza lolote. Tukaribishe Roho Bwana mahali hapa. Baba, tumeshuka e mfalme wa ajabu, tumenyenyekea, maana ulisema unaenda, lakini unatutumia kiongozi mkuu, ndiyo Roho Mtakatifu. Baba, tunakaribisha nguvu zako katika muda kama na huyu, zikashuka zikatende kazi mahali hapa. Roho yako Mtakatifu Baba ikatawale mahali hapa, nguvu zako za Roho Mtakatifu zikatende kazi mahali hapa. Hakuna Mungu mwingine kama na wewe, hakuna wa uwezo kama na wewe, hakuna mamlaka kama na wewe, hakuna mwenye rehema kama na wewe, hakuna mwenye nguvu kama na wewe. Uishe mahali pa kuinuka Baba, acha presence yako katawale mahali hapa, acha ulinzi wako katawale mahali hapa, acha nguvu zako zikatawale mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Baba, tumekuita kwa sauti kubwa na ndogo, ututawale muda kama na huyu. Tawala watoto wako Baba, tawala wale wote walio katika njiani Baba, wasaidie, watie nguvu Baba, waonekanie Baba, hata nguvu zako za Roho Mtakatifu zikatende kazi ndani mwao. Wewe ni Mungu ambaye usiyeshindwa, wewe ni Mungu mtendaji, na hakuna Mungu mwingine kama na wewe. Matendo yako yapita kila ufahamu wa mwanadamu. Uhimidiwe na upewe sifa kwa yote ambayo umetenda kwenye jioni ya leo. Tumesema tu ni asante. Wapendwa wa Bwana, tukiendelea kuharibu kazi yote ya maovu shetani, mahali ambapo watoto wa Mungu wanakusanyika, shetani naye anakuwa akizunguka zunguka.
Asante Bwana, asante ee Bwana Mtakatifu. Tunasema asante kwa sababu uko mwema.
Maana alisema tusipatie shetani nafasi. Twende katika maombi katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Asante kwa sababu fadhili zako ni za milele. Mkono wako uendelee kusimama na kutenda kazi katika maisha yetu.
Baba alitupatia uwezo na mamlaka yokanyanga nyoka na nge, kila hewa yote ambayo kiri jina lako, yote ya kushingiza kwa siri, yote ambayo kwa mapenzi yako tunayafungia kazi muda kama na huyu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
E Bwana, uendelee kutenda katika uwezo ya Yesu tunapokusudi tunaifunga katika uwezo wa jina la Yesu. Mkono wako uendelee kuonekana, mkono wako uendelee kutenda kazi kwa ajili ya watoto wako.
Moto ambaye Eliya aliombaka ache kashuka katende kazi mahali hapa. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Adonai, wewe ni El Shaddai, wewe ni simba la kabila wa Yuda.
Asante Bwana kwa sababu utatenda kazi, makusudi ambayo umetenda ikuomba na zikaweza kutimia. Yesu, tawala mkutano wa siku ya leo, tawala mkutano wa siku ya leo.
Baba, tawala watoto wako Baba, funika mahali hapa na damu yako Baba. Kila yeyote ambaye sio jina lako, pepo za mausingizi.
Pepo za mawazo, pepo za mafikirio, pepo zote za vitisho, pepo za oga, tunazifungia kazi, hazina uwezo na mamlaka. Moto mbele yaliyo mpaka tu ikashuka katende kazi mahali hapa. Tumesema tu ni asante kwako, umetusikia Baba, na utaendelea kutenda. Hakuna Mungu mwingine kama na wewe, watosha na kuenea, e mfalme wa ajabu. Basi katika muda kama na huyu, twende tukiombea wagonjwa, Mungu endelee kuwaganga na kuwaponya. Katika muda kama nao kuna wale ambao hawajiwezi, basi twende katika maombi tukiombea wagonjwa. Baba, tunakabidhi wagonjwa kwenye vitanda mikononi mwako Baba. Wewe ndio dokta wa dokta, wewe ndio mganga wa nganga. Baba, hakuna kisiwezekana kwako, e mfalme wa ajabu. Baba, endelea kuwaganga na kuwaponya. Una shindano ambayo sio kwa na maumivu Baba, una kinini ambayo sio kwa na uchungu. Yesu, ponya watoto wako Baba, maana kitanda hakitakusifu. Ukiponya watoto wako watalibariki jina lako na kulishangilia, maana hakuna maajabu kama na wewe. Tumesema tu ni asante Yahweh, tumesema tu ni asante Ebeneza, tumesema tu ni asante Simba la kabila wa Yuda. Shimama na ukatende kazi, maana hakuna Mungu mwingine kama na wewe. Ponya watoto wako Jehova Jire, wale wote ambao wanakata tamaa Baba, washimamishe tena imara, maana kuna wajakazi, kuna watumishi Baba. Yesu wasaidie, waponye Baba, watakutumikia na watalisifu jina lako. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Adonai, uishie mahali pa kuinuka. Basi katika yale ya maombi, tukiendelea kuombea mafamilia zetu zote, kila mmoja aliyekuwa mahali hapa na wale wote ambao wanatufuatilia kwenye mitandao, twende tukabidhi mafamilia zetu zote kwenye vitanga mikononi mwa Bwana. Mungu akiendelea kulinda na kutenda kazi. Wewe ni Ebeneza, mfalme wa ajabu. Hakuna Mungu mwingine kama na wewe Baba. Tazama Baba, tunaendelea kabisa mafamilia zetu zote, tunazikabidhi kwenye vitanga mikononi mwako. Acha ukingo wako, acha ulinzi wako, acha baraka yako ikashuke katende kazi Baba. Tunakataa hewa zote ambazo kiri jina lako, tunakataa hewa zote za magonjwa, tunakataa kila hewa zote, e mfalme wa ajabu. Acha ukingo wako Baba, umoja na mafanikio Baba, ndio tunakiri kwa ajili ya watoto wako, e Baba wa salama. Tunaamini ya kwamba Yesu utaendelea kunguruma, tunaamini ya kwamba Baba utaendelea kutenda. Sifa na utukufu tuna heshima ni zako zikurudilie, kwa kuwa uko Mungu wa kuita na kuitika. Basi tuendelee kuombea mayatima na maajane, maana yeye ni baba wa mayatima, tena yeye ni baba wa maajane.
Asante Bwana, asante Mungu Mtakatifu, uko Mungu na kadhalika wako.
Tuwakabidhi kwenye vitanga mikononi mwa Bwana. Baba, tunaendelea kuombea maajane na mayatima Baba.
Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe.
Wewe ni Mungu wa maajane, tena wewe ni Mungu wa mayatima Baba.
Asante kwa sababu uko Mungu. Asante kwa sababu mkono wako utaendelea kutenda kazi katika uwezo wa jina la Yesu, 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 katika uwezo wa jina la Yesu.
Washughulikie, wanyang'anyie, watendee mema, e mfalme wa ajabu. Na utukufu na heshima tu ni zako zitakurudilia, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine kama na wewe, hakuna mweza yote kama na wewe, hakuna mtendaji kama na wewe Baba. Saidia watoto wako waonekane na kuwatendea mema. Tumesema tu ni asante kwako, umesikia Baba, na wako naendelea kutenda.
Asante Bwana kwa sababu uko Mungu.
Ishara na miujiza ni zako zipate kurudilia.
Asante kwa sababu uko Mungu. Asante kwa sababu utatenda kazi na kutenda kazi katika maisha yetu.
Kwetu ni kuomba tu Ebeneza, kwako ni kubariki na kutenda. Basi katika hali ya maombi, twende tuombee nchi zetu zote.
Tunasema asante, tunasema asante,
Mungu akaendelea kuleta amani, Mungu akaendelea kuleta usalama.
asante Bwana kwa sababu uko
Matetezi ya vita ikome sasa.
katika uwezo wa jina la Yesu.
Twende katika zamu ya maombi. Baba, tunaendelea kabisa nchi yetu kwenye vitanga mikononi mwako Baba. Baba, endelea kutuliza e mamba wa salama, tuliza matetezi ya nchi, mfalme wa ajabu, tuliza matetezi ya vita Baba.
Asante Bwana, asante Bwana, endelea kutuonekania, endelea kuonekania watoto wako, walio wako watatenda kazi, walio wako wataendelea kutenda kazi katika uwezo wa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu ambaye unapigania walio wako Baba. Shimama Jehova Rafa, shimama Ebeneza, shimama Adonai. Amani yako tunyo tunaomba Baba, usalama yako tunyo tunaomba Baba.
Usalama wako itatenda kazi katika uwezo wa jina la Yesu, katika uwezo wa jina la Yesu, katika uwezo wa jina la Yesu.
Tumesema tu ni asante kwako, umetusikia Yesu, na wako utaendelea kutenda. Ishara na miujiza tu ni zako zikurudilie.
Asante kwa sababu unatenda kazi
Basi katika yale ya maombi, twende tuombee kazi ya Mungu mahali hapa.
katika uwezo wa jina la Yesu.
Tuko mahali hapa ni kwa ajili ya kuomba, wapendwa wa Bwana.
Asante
Twende tuombe kazi ya Mungu mahali hapa. Baba, tunakabidhi kazi yako kwenye vitanga mikononi mwako Baba.
Asante Bwana, kazi yako kwenye vitanga
Endelea kuamsha watoto wako, e mfalme wa ajabu, wale wote ambao wanadhaifika Jehova Rafa, wale wote ambao wanapungukiwa mwamba wa salama, ukawashimamisha tena imara, ukawashimamisha tena mfalme wa ajabu, ukachochea tena Baba nguvu, e mfalme wa ajabu.
watoto wako wakumbuke, watoto wako waonekane katika uwezo wa jina la Yesu, katika uwezo wa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Adonai, hakuna Mungu mwingine kama na wewe, usiyeshindwa na jambo lolote.
Hakuna aliye kama na wewe.
Baba, tenda e mwamba wa salama, tenda Ebeneza, tenda Adonai kwa ajili ya watoto wako, wasaidie Baba wale wote ambao wanarudi nyuma, gusa mioyo yao Jehova Rafa, pia kengele ya roho yako Baba ndani ya mioyo yao Jehova Rafa, wakumbushe kama muda inakwisha, muda inakwisha Jehova Jire, ulimwengu utapita na anasa zake zote, lakini neno lako litadumu milele na milele.
Mkono wako uko juu ya kila kitu, mkono wako uko juu ya kila kitu. Katika uwezo wa jina la Yesu, katika uwezo wa jina la Yesu, katika uwezo wa jina la Yesu, katika uwezo wa jina la Yesu.
Baba tusaidie, Baba tuonekanie, endelea kutusaidia, endelea kutufunga katika singa moja la upendo, maana ulisema upendo ni nguvu, matengano ni udhaifu, na ulisema heri mwisho mzuri kuliko mwanzo.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana,
Baba tusaidie Yesu, tuonekanie mwamba wa salama. Hakuna Mungu mwingine kama na wewe, hakuna mweza yote kama na wewe.
asante Bwana. Hakuna anayeenea, hakuna anayestahili.
Uishie mahali pa kuinuka kwa yote ambayo umetenda katika mchana wa leo.
Asante Bwana kwa yote ambayo umetenda.
Tumesema tu ni asante. Basi katika muda kama nao tunakaribisha mjakazi wa Mungu Mama Dani akiendelea kabisa vipindi vyote ambavyo vinabaki kwenye vitanga mikononi mwa Bwana.
Asante Bwana Mtakatifu. Asante.
Karibu mama. Asante Yesu. Asante Baba. Yes Lord. Ndio Baba. Asante Yesu. Ndio Baba. Yes. Asante Yesu. Amen.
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 Basi tunafika katika ushuhuda.
It's time for testimonies.
Kama kuna ule ambao atashuhudia Mungu,
If there's someone who has a testimony, welcome.
karibu sana. Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda,
Shuhudia tuone kama wamupenda, shuhudia tuone kama wamupenda,
kama wampenda, shuhudia tuone. Simama tuone kama wampenda, simama tuone kama wampenda.
shuhudia tuone kama
Ye kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda.
Mpenda sudia lone kama.
Haleluya,
Amen.
Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe. Na mimi sitakosa kumshukuru Mungu,
Amen.
I won't stop testifying him, for the Bible says,
maana Biblia inasema aliye na pumzi
whoever have a breath will do to testify him.
na msifu Mungu. Basi nashukuru Mungu kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za maajabu,
I thank God because it's wonderful. His grace is amazing.
matendo yake yapita kila ufahamu wa mwanadamu.
And his love is more than the human.
Basi mimi nashukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu alinitendea.
I thank God for what he has done.
Kwa kweli haiko rahisi kupata uraia ya hapa, haiko rahisi.
For sure it's not easy. To be a citizen is not easy.
Nashukuru kwa familia yote ambayo iliniunga mkono.
I thank for the family who supported me.
Mungu awabariki sana.
May God bless you a lot.
Sijue kama mtaniruhusu hata niimbe hata nyimbo moja.
I don't even allow me to sing even one song.
Karibu wapendwa wa Bwana, mwatakia nisaidia tuimbe hata nyimbo moja.
Welcome, whoever wanna help.
Karibu waimbaji wote, mwatakia nisaidia tuimbe hata nyimbo moja.
Welcome, singers, and come and help.
Maana siku ya leo ni shangwe na furaha na vigelegele. Karibu wapendwa wa Bwana. Karibu mjakazi wa Mungu, tumie nyimbo. Tuma nyimbo. Kwenye tunasikia roho wa Mungu Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa ujiza ni nani?
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa
Na kumchezea. Karibu sana. Barikiwe.
Chagua, chagua, chagua leo. Mimi nachagua Masia. Chagua, chagua, chagua leo. Mimi nachagua Masia. Shetani na Mungu, chagua leo. Mimi nachagua Masia. Dunia na mbingu, chagua leo. Mimi nachagua Masia. Ewe baba, ewe mama, chagua leo. Mimi nachagua Masia. Ewe baba, ewe mama, leo. Chagua, chagua, chagua leo. Mimi nachagua Masia. Chagua, chagua, chagua leo. Mimi nachagua Masia. Ewe kaka, ewe dada, leo. Ewe baba, ewe mama, leo. Oh, chagua leo Mungu wangu, leo Mungu wangu, chagua leo Mungu wangu, leo Mungu wangu, leo leo Mungu wangu, leo Mungu wangu, leo leo Mungu wangu, leo Mungu wangu, chagua Yesu Mungu wangu, leo Mungu wangu, chagua nani Mungu wangu, leo Mungu wangu, leo leo Mungu wangu, leo Mungu wangu, leo leo Mungu wangu, leo Mungu wangu, chagua nana Mungu wangu, leo Mungu wangu, chagua kaka Mungu wangu, leo Mungu wangu, chagua mapasta Mungu wangu, leo Mungu wangu, chagua baba Mungu wangu, leo Mungu wangu, chagua vijana Mungu wangu, leo Mungu wangu, chagua vitoto Mungu wangu, leo Mungu wangu, chagua kanisa Mungu wangu, leo Mungu wangu, leo leo Mungu wangu, leo Mungu wangu, leo leo Mungu wangu, leo Mungu wangu, utaenda na nani? Mungu wangu, leo Mungu wangu, utananga na nani? Mungu wangu, leo Mungu wangu, utachagua nani? Mungu wangu, leo Mungu wangu, utachagua nani? Mungu wangu, leo Mungu wangu, Yesu wetu, Mungu wangu, leo Mungu wangu, Yesu wetu, Mungu wangu, leo Mungu wangu, chagua watoto, Mungu wangu, leo Mungu wangu, anapatikana, Mungu wangu, leo Mungu wangu, angali wazi, Mungu wangu, leo Mungu wangu, angali na muda, leo Mungu wangu, chagua baba, leo Mungu wangu, chagua vijana, leo Mungu wangu, chagua leo, leo Mungu wangu, chagua leo, leo Mungu wangu, angali na muda, leo Mungu wangu, bado nachunga, iko pale kuwa naye, chagua baba, chagua tumishi, chagua Sayuni, angali tayari, angali pale, leo leo, leo leo, leo leo, leo leo. Pepele, pepele, oh. Pepele, nananie.
Pepele oh. Vijana pepele oh. Pepe. Nabala Yesu akopesa ye bitumba nanga. Onatikala pepele. Nabala Yesu e. Nabala Yesu e. Nabala nani e. Nabala nani e. Nabala Yesu e. Nabala nani e. Nabala Yesu e. Nabala nani yo. Nabala nani e. Nabala nani e. Il est bon de louer Dieu. Il est bon de louer Dieu. Il est bon de louer Dieu. Allez, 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 allez. Il est bon d'élever Dieu. Il est bon d'élever Dieu. Il est bon d'élever Dieu. Allez, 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 allez. Hosanna. Allez, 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 allez. Hosanna. Il est bon de louer Dieu. Allez, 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 allez. Hosanna. Allez, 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 allez. Il est bon de louer Dieu. Il est bon de louer Dieu. Il est bon de louer Dieu. Allez, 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 allez. Hosanna. Il est bon de louer Dieu. Allez, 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 allez. Hosanna. Il est bon de louer Dieu. Allez, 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 allez. Hosanna. Il est bon de louer Dieu. Allez, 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 allez. Hosanna. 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 Il est bon de louer Dieu. Allez, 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 allez. Hosanna, il est bon de louer Dieu. Allez, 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 allez. Hosanna, il est bon de louer Dieu. Allez, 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 alléluia. Amen, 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 amen. Amen. Nafika muda mzuri wa nyimbo zetu za wokovu. Amen. Amen. Samahani kidogo. Nyimbo zetu za wokovu itakuwa mu numero 50 au namba 50. Amen. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima.
Kwa kuwa Mungu alishibisha neema, anipa yote yanifaa kwa roho yangu na mwili sija. Jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote nazo. Maua yote anayavika, na hata ndege wa anga wanapokea chakula chao pasipo shamba na ghala. Sija na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote nazo. Ninafurahi katika Bwana na ama ndege waimba, wanapokea chakula chao pasipo shamba na ghala. Sija na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote nazo. Ninafurahi katika Bwana na kama ndege waimba, wanapokea chakula chao pasipo shamba na ghala. Sija na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote nazo. Amen, amen, amen. Bwana anasema anajua hitaji zote unazo. Amen. Na iko najibia moja kwa moja, kama vile mama yetu ameshuhudia kama alipata citizenship. Hiyo ni hitaji kubwa sana. Haleluya. Amen, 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 amen. Aendelee kujibia na kujibia na kujibia na kujibia. Amen. Amen. Nafika muda mzuri sana ya kwenda kumwabudu Mungu wetu. Sisi sote tuko tayari na tumkaribishe ndani ya mioyo yetu. Amen. Angana patikana, angana existe, angana tenda. Amen, amen, amen. Mungu wetu wa ajabu, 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 Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anaweza. Ajabu. Ukitazama mwenyewe jinsi alivyokuumba, kweli Mungu wa ajabu. Ukitazama na nyama jinsi alivyoziumba, kweli Mungu wa ajabu, ajabu. Ukitazama dunia jinsi alivyoiumba, kweli Mungu wa ajabu. Ukitazama mwenyewe jinsi Wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu. Oh, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu. Oh mon Dieu, oh mon Dieu, oh mon Dieu, tu es bon, tu es bon pour moi. Oh mon Dieu, tu es bon. Oh mon Dieu, oh mon Dieu, tu es bon. Oh, nikupe nini Mungu wangu nitakupa. Baba, nikupe nini Mungu wangu. Baba, nikupe nini Mungu wangu. Yesu, nikupe nini Mungu wangu. Kwa uhai wangu nikupe nini Mungu wangu. Kwa ulinzi nikupe nini Mungu wangu. Baba, tukupe nini Mungu wangu. Baba, tukupe nini Mungu wangu. Yesu, tukupe nini Baba, nikupe nini Mungu wangu. Oh mon Dieu, oh mon Dieu, oh mon Dieu, tu es bon, tu es bon pour moi. Oh mon Dieu, oh mon Dieu, oh mon Dieu, tu es bon. Oh mon Dieu, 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 tu es bon, tu es bon pour moi, tu es bon. Asante Baba, asante Jehova,
Hakuna maajabu kama wewe Baba.
unaweza kutosha kwa yote Papa, unaweza Seigneur Jésus.
Matendo yako yapita akili mwanadamu. Asante kwa yote ambayo umetenda mchana wa leo.
Asante Papa, présence yako.
Pokea utukufu na heshima.
Barikiwe au nom de Jéhovah.
Jina la Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.
Amen.
Thank you, choir.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Sema amen kwa utukufu wa Mungu.
Say amen for his glory.
Tunasema asante kwa sababu Mungu ni mwema.
We thank him because he's wonderful.
Kila leo anakuwa juu ya maisha yetu.
Each day he's upon our lives.
Tunasema asante kwa watoto wote tayari waliofika.
We thank for the children who are already here.
Tunasema asante kwa familia zote ambazo tayari zimefika.
Thank for the family who are already here.
Bila hiyo, tuendelee kuombea wanaokuwa njiani
They keep on praying for those one on the way,
ili Bwana walinde wafike salama.
so God can guide them and get here safely.
Tunashukuru Mungu tena kila leo
We thank God again today
kwa sababu iko mwema.
because he's great.
Na anakuwa anafanya matendo mema kwa ajili ya maisha yetu.
And He's doing wonderful things in our lives.
Ndio maana hatutachoka kumsifu.
That's why we won't be tired to testify Him.
Tutaendelea kusifu na kusifu kila leo.
We'll continue to testify and testify each day.
Asante kwa sababu yeye ni mwema
We thank Him because He's great
na yeye anaendelea kujua maisha yetu kila leo.
and He knows our life each day.
Sitachoka kuwasifu waimbaji wetu.
I won't get tired to praising our singers.
Bwana aendelee kuwalinda.
May God continue to keep you.
Najua mnajua level ambayo Bwana anaendelea kuwatia kila leo.
I know you know the level that God is giving you guys.
Hakuna kitu kikubwa katika maisha ya safari ya kwenda mbinguni
There's nothing big that in the journey of heaven
kama karama ya kuimba.
like singing.
Kabla ya kila kitu yote,
In everything,
ukitaka kumwalika Bwana, ukitaka Roho Mtakatifu ashuke kwa ajili ya maisha yako,
if you want to welcome Him, if you want the Holy Spirit to come in your life,
kitu ya kwanza ni kufanya nini?
the first thing you should do is to sing.
Ni kuimba. Sababu Biblia inatuambia ile siku wakati Yesu atakuja kutuchukua,
Because the Bible is telling us, the day Jesus is coming to take us,
itakuwa maisha ya upekee kuishi kwa pamoja,
it's going to be a lonely life,
furaha ya kila leo,
a joy each day,
kuimba kila leo na kusifu,
to sing every day,
kukula,
eating,
fanya kitu yoyote kwa utukufu wa Mungu.
do everything for His glory.
Lakini ona siku hiyo, kama utakuwa mwimbaji,
But that day, if you're going to be a singer,
utakuwa unaimba mbele ya malaika, unaimba mbele ya watu wote walioingia katika ufalme wa mbinguni.
you'll be singing in front of the angels, singing everybody who's going to enter.
Inakuwa inafanya kazi katika maisha. Amen. Haleluya.
Amen.
Amen. Sema amen kwa utukufu wa Mungu. Tuwe kwa pamoja, tuone mbele na tuache mtoto atakushughulikia huko huko. Amina. Amen. Tunaendelea na ibada. Kuna siku napenda nikwambie ya kwamba siku ile ambayo tutairithi ufalme wa mbinguni,
That is going to enter in heaven.
hakuna kitu ingine, itakuwa kuimba milele na milele.
There's nothing else. You'll be singing forever and ever.
Ndio maana tunasema kwa waimbaji wetu, Mungu aendelee kuwalinda na aendelee kuwatendea mema.
That's why we sing to our singers. May God continue to protect you and do wonderful things.
Amen.
Amen.
Acha watoto watashughulika, wenye watoto watashughulika huko. Twende na neno la Mungu. Kuna neno ambayo nilipenda nizungumzie siku ya leo.
And what I want to talk about today
Inatuambia karama tano za watumishi katika makanisa.
is 5 things in the men of God in the church.
Tunaomba watu wakubwa muangalie watoto huko. Amen.
Amen.
Tunaomba watoto muangalie watoto, msifanye kitu ingine yoyote kwa watoto.
Please for the kids.
Please.
Please for the kids.
Amen.
Amen.
Napenda tuzungumzie siku ya leo
I want to talk about today
kwa ajili ya karama ambazo tunaendelea kuzifanya ndani ya kanisa.
the calling that we are doing in the church.
Unajua Mungu kabla ya kuweka misingi alijua ya kwamba yeye atakuja.
You know, God, before He put the foundation, He knew that He's going to come back.
Na wakati aliumba mtu kwa mfano wake, shetani akafanya nini?
And when He made a human by the example, What did devil do?
Shetani akakuja akatudanganya.
Devil came and lied to us.
Wakati alipotudanganya, tukamkosea Mungu.
When he lied to us, and we come against God.
Wakati tulimkosea Mungu, Mungu akaona sio vizuri, akaona ya kwamba alimuumba mtu kwa mfano wake.
When he come against God, God see not good, and he made a human by his example.
Akasema nitafanya nini ili nikie nikamate tena mwanadamu kama jinsi alikuwa.
And said, what should I do? So I can take a human and change the way they were.
Sababu shetani wakati alipotupwa chini, akakamata funguo za kuzimu,
Because when they throw devil, he took the keys,
akaingia kwenye watu, akaendelea kufunga watu katika hali mbalimbali, katika hewa mbalimbali.
and he entered the people. He started closing people in different ways, in the different spirits.
Akaendelea anafanya ile ambayo isimpendeza Mungu,
He continued doing things that are not pleasing God,
na akakamata mamlaka yote ya hapa chini ya jua.
and took all the on this earth.
Lakini wakati alipofika, Yesu akaona hawezi kumwachia mamlaka.
But when he came, Jesus said that he cannot do that.
Amen.
Amen.
Mungu ni mwema kila leo.
God is great to there.
Akatuonea huruma.
He had mercy on us.
Alipotuonea huruma, akamtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo akuje akufe kwa msalaba kwa ajili ya dhambi zetu.
When he got mercy on us, he sent his only child, Jesus Christ. He came and down the cross for our sins.
Ni nani ambaye anayekufa kwa ajili ya mtoto wake?
Who have died for the kids.
Kila leo nakuambia, leo mtoto akifanya kosa
Each day I tell you, if your child do something bad,
na wanasema mtoto huyu ataenda kuhukumiwa, lakini tunataka yule yoyote anayetaka kukamata afya yake ama anataka kukamata maisha yake kwa ajili ya mtu huyu akuje kwetu sisi, tufanye nini?
and they say your child is going to get a punishment. But we want, whoever want to take care of their health, want to take care of their life on that person, come to us
Tumwache huyu.
so that we can leave this one.
Ni mtoto wako ambaye uliyemzaa.
The child they give birth to,
Kweli utakubali?
are you going to believe?
Nauliza ile uliza.
I'm asking,
Unaweza kufa kwa ajili ya mtoto wako?
can you die for your child?
Nadhani neno itasema ni hapana.
I think they all will say no.
Sababu hakuna mtu anaweza sema mtoto wangu alifanya makosa.
I won't see a person who will say,
Sasa leo hii anaenda kuingia kwenye madhabahu yake ambayo kulipa venye alifanya.
and today they're going to get the punishment
Wewe ukija usema mimi nitachukua.
and say, I will take it.
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Ndio maana nakwambia kila leo Biblia inatuambia tuko hapa chini ya jua.
So I'm telling you today, the Bible saying this. We are here to this earth.
Na maisha hii ambayo tunakuwa tunaisha kila leo, siku moja itafanya nini?
And the life that we're living each day,
Siku moja itapita.
one day will pass.
Lakini sababu Mungu ni mwema na tunajua kama maisha ambayo itapita, lazima tunafanya nini?
But because God is great, and we know life is going to pass,
Tunamwamini Yesu Kristo na tunaendelea kufanya kazi yake.
we should believe in Jesus Christ and continue doing his work.
Amen.
Amen.
Yesu wakati aliposhuka,
When Jesus came,
alifika akakamata wanafunzi.
he took his students.
Na wakati alikamata wanafunzi, alikamata wanafunzi 12.
He took 12 students.
Akasema wanafunzi hawa 12 ndio ambao tutafanya nini?
I said, these 12 students,
Tutaanza nao kazi.
those are the ones we are going to work with.
Yesu alianza kazi na wanafunzi 12.
Jesus started with 12 students.
Wanafunzi 12, Bwana akasema hii ndiyo msingi.
Those students, God said, this is the foundation.
Na katika maisha yako, katika njia zako, usingoje kusema uone umati wa watu milioni ndio ufanye hiyo mapenzi ambayo Mungu anakuambia.
In your life, in your ways, don't wait to see millions of people so you can do what God I want you to do.
Haleluya.
Amen.
Leo watoto wanakuwa changamoto kwetu.
Today the kids are really making a lot of noise.
Nadhani watoto wataanza kuwa wanabaki nyumbani.
I think the kids will start staying home.
Amen.
Amen.
Wazazi tunashindwa kwa control watoto. Control watoto, kila mtu aangalie mtoto wake. Wakati Yesu alifanya nini? Alishuka Akafanya nini?
When Jesus came,
Akakamata wanafunzi 12.
He took 12 students.
Wanafunzi hao 12 ndio walianza kazi, lakini kuna huduma tano, kuna karama tano ambazo Bwana alitumia mbele ya kufanya nini?
And those students, 12, they started the work. But the five things that God used before he starts,
Mbele ya kufanya kazi ya Mungu.
but he started working for God.
Tunajua makanisa ni mengi, tunajua huduma ni wengi, tunajua kazi ya Mungu ni mingi, lakini Mungu aliita kila watu kitofauti.
You know, there's a lot of churches. You know, there's a lot of callings. You know, a lot of work. But God called people in different ways.
Ndio maana katika kanisa tunakuwa na waimbaji.
Now in the church, we have singers.
Kama hujaimba hauyasikie kama umefika.
You haven't sing, you don't feel like you feel.
Ndio maana kanisani tunakuwa na waombaji.
And when in church we have prayers.
Usipoomba kwa ajili ya kazi ya Mungu, hakuna nafasi kwenye taenda.
You don't pray for the work of God, there's no way you could do it.
Ndio maana tuko na washemasi, deaconess na wengine wote kwa kusaidia kazi kanisani, sababu hiyo ndio karama Bwana alikupatia.
That we have all those callings to help work in the church. Because then they call the God have given you. Amen.
Lakini napenda nikuulize, kwa hiyo karama ambayo Mungu alikupatia unaitumia namna gani?
But I want to ask you, in that calling that God have given you, how do you use it?
Unaendelea kuitumia ama unakaa na jina tu?
Are you using it? I was just thinking that name.
Sababu kuna watu wengine wanaitwa wanasema ni jina, mimi ni mchungaji, mimi ni hivi, mimi ni apostle.
Because some people are calling, say just a name. I'm a pastor. I'm like this. I'm a pastor.
Lakini hiyo kazi ya Mungu ile ambayo Bwana alikupatia ni jina ndiyo ulivaa kwa ajili ya macho ya watu, kwa ajili ya sifa za dunia,
But the work of God, what the God have given you, is it just a name that you're wearing in front of people, the will of the world,
ama uliipata kwa ajili ya kazi ya Mungu?
or you got it because of the work of God?
Bwana atusaidie.
And the Lord help us.
Yesu wakati alipoanza kazi akatumia karama hizi tano.
When Jesus started the work, he used these five things.
Na hizi karama tano ambazo alizitumia, bado kulikuwa watu wengine hawalikuwa hawayapakwa mafuta na karama hizi.
The five things that he used, there's some people who have been pour oil on them.
Ndio maana nilipenda nikuoneshe karama tano ambazo Bwana alitumika.
That's why I want to show the five things that God used with.
Wakati Yesu alishuka chini ya jua, alikamata karama ya kwanza, alikuwa mtume,
When he came to this earth, he took the first one, was a sender,
ama tunaita jina apostle.
or we can call it an apostle.
Katika Kiswahili tunaita mtuma, katika Kifaransa tunaita yote naenda. Amen.
Amen.
Huduma ya pili ambayo Bwana aliifanya,
The second one he did,
aliitwa nabii.
prophet.
Huduma ya tatu ambao Mungu aliitumia, Yesu ambaye aliyekuja kwa ajili ya maisha yetu.
The third one he used, Jesus who came for our lives.
Ya tatu, huduma ya tatu alitumia iko evangelist, yaani mwinjilisti.
The third one was evangelical.
Huduma ya nne ambayo aliyoitumia Mungu
The fourth one, the one he used,
ni mchungaji.
being a pastor.
Na ingine huduma ya mwisho ambayo alitumia
And the last one he used
alikuwa mwalimu.
was a teacher.
Kwa nini nasema napenda ujue hii mambo?
Why I want you to know these things.
Hii mambo yote tunakuwa nayo hapa chini ya jua.
Everything we have in this earth,
Tunakuwa na waapostle, tunakuwa na waprofeti, tunakuwa na waevangelisti, tunakuwa na wachungaji na tunakuwa na walimu.
we have some apostles, we have some prophets, we have some evangelists, we have some pastors, and we have teachers.
Lakini hao wote ni kitu kimoja, kilitoka kwa pamoja.
But all of them, the one thing came from one.
Wakati Mungu alituma mtu wake, mtoto wake kukufa kwa ajili ya dhambi zetu, akakamata hizi huduma zote, akakamata hizi karama tano zote, akazitumia.
When God sent his son to die for our sins, he took all these callings, he took all these five callings, he used it.
Ndio maana leo unaona katika makanisa utafika unakutana ingine mchungaji fulani, jina yake anaita apostle.
That's why you see in the churches, someone is a pastor, we call it an apostle.
Tunamkaribisha apostle wetu ashimame atupatie neno la Mungu.
We call the apostle to stand up to give us the word.
Kuna ingine kanisa ambazo zinakamata nayo ndogo za kanisa, Anaita, oh, tunamuita profeti wetu, tunaita nabii akuja tupatie neno la Mungu.
In the churches, they We call prophets. We call the prophet to come and give us the word of God.
Kuna kanisa zingine tunamuisha evangelist wetu akuya tupatie neno la Mungu, kama vile mwalimu akuya atufundishe neno.
And in another church we call evangelist to come and give us the word. Or a teacher to come and teach us.
Hizi zote ni nini?
All this
Ni huduma ambayo Mungu alifundisha wanafunzi wake, akafundisha akawaambia, wakati nitaenda kwa Baba nitashusha Roho Mtakatifu, na ule Roho Mtakatifu atakuja kwa ajili yenu, na wakati anafika ndani yenu atampatia kila mtu na karama yake.
is the calling that teaches students. Teach them, told them, when I go to my Father, I'll send the Holy Spirit. And the Holy Spirit will come for you. And when he enters in you, he will give each one their own calling. Amen.
Najua naongea na watu siku ya leo.
I know I'm talking to some people today.
Wakati akashusha Roho Mtakatifu akasema ndipo kila mtu atapata karama yake.
When he sent the Holy Spirit, and he said each one will get their own work.
Na karama yako ambayo wewe uliipata, ndio maana siku ya leo unaona, oh, tuko na mitume.
And the calling that you have, that's why you see, we have some,
Alipata hiyo karama ya nini?
they have that calling to become a sender.
Ya kukuwa mtume. Alipata hiyo karama ya kukuwa nabii.
They have that to become calling the prophets.
Alipata karama ya kukua hizo tano ambazo tunaziongea, lakini zote zinatumika na Roho Mtakatifu.
They have that to call those five things. All of them work with the Holy Spirit.
Hakuna kitu iko tofauti.
Then nothing is different.
Hicho ambacho mtume anaweza kukifanya, mchungaji anaweza ifanya, profeta anaweza kuifanya, lakini kila mtu anasimamia kwa neno yake ambaye aliyempatia Mungu.
The one the sender can do, the pastor can do it, the prophet can do it, but each person standing for the name that God give them.
Ndio maana unaona watu ambao wanakuwa mitume
That's why you see those ones who are senders,
wanaenda wanafungua kazi.
they open jobs.
Wewe utauliza mtume ni nini?
You're going to ask yourself, what does sender mean?
Nitapenda nikuelezee kila mtu kazi yake.
I want to tell each person's work.
Mtume, kama Bwana anakubariki kama wewe kwa mtume,
If God bless you to be a sender, what's your job?
kazi yako ni gani? Ukiita nabii, unamwambia ashimame ahubiri Injili, nabii atafundisha kidogo, lakini kwa sababu karama yake ya unabii iko ndani yake, atakutabiria.
If you call the prophet and tell them to preach the word, they will say few words. But because they have their calling, they will tell you things.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusome katika Biblia inasema kwa ajili ya karama hizi tano.
They read in the Bible and see these five things.
Na tukienda katika kitabu ya Waefeso 4:11 inasema nini? Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Bwana asifiwe sana. Unasikia jinsi Biblia inatuambia, kisha kufanya ile yote akashusha karama.
Hear what the Bible is saying. After doing all, he brought the work calling.
Kadiri ulisimama na kazi yako, kadiri jinsi ulisimama na Mungu, kile ambacho unasikia ndani mwako ndio kinakuumba.
The way he stood up with your work, the way he stood up with him, what is inside,
Bwana akaona na kutumia nacho.
and God sent it.
Ndio maana unaona wengine ni wachungaji, ndio maana unaona wengine ni waimbaji, na unaona wengine ni waombaji.
We see some as pastors, and some are singers, and some are prayers.
Ile yote ni mti.
All is a one tree.
Ukikamata yote inasimama kwa mti mmoja, lakini hiyo ni matunda ambayo inakuwa inafanya kazi kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Stand up one tree. But those are fruits. That's the work. For the work of God. Amen.
Yesu alikuwa makini sana kabla ya kugabua huduma hizi zote.
God was very careful. Before he gave all those,
Yeye mwenyewe kwanza alianza kuizifanya.
he started with first.
Wakati alizifanya akazitia power, akazitia nguvu, ndipo akafanya nini?
When he started it, he put the power in it, put the power in it.
Akaitumia kwa watumishi ambao wanaendelea kuitumia.
After that, he started sending for those.
Lakini unasikia Biblia inasema Yesu peke yake mwenyewe
But the Bible is saying Jesus himself,
alizitumia karama hizi ili azikamilishe na zikuwe zifanya kazi.
he used so he can make it and make sure you.
Ndio maana unaona siku ya leo tuko na wanabii.
That's why you see today, we have prophets.
Ndio maana unaona siku ya leo tuko na wachungaji.
Because today, we have pastors.
Ndio maana unaona siku ya leo tuko walimu na wengine, lakini jua kila mmoja na kazi yake, lakini wote wanaifanya kazi ya moja.
See today, we have some teachers and some. But you have to know each one have their own work. But they were doing one work. Amen.
Napenda nikwambie kwenye Yesu aliitwa mtume.
I want to tell when God called
Kabla ya kuanza kazi peke yake alikuwa mtume.
when he started work, himself he was sender.
Na mtume ni mtu aliyetumwa.
And a sender is a person that you send.
Unabidi ujue mtume ni nini.
You have to know a sender.
Wakikuita mtume ama apostle, ni wewe unafanya nini?
If they call you a sender or apostle,
Ulitumwa, unaenda kufanya kazi.
if you have been sent, you're going to work.
Wengine wanaitwa, anasema nitakutumikia Mungu, anatia karama ya utume ndani mwako, unaingia unasema, Bwana, ninasikia kiu ya njaa ya neno lako, nitaenda kufungua makanisa.
And some are called. They say, going to work for you. Put that inside there. You enter. You say, God, I have the testimony of your work. I'm going to open the church. Amen.
Yesu hakukuja mwenyewe, alitumwa na Baba yake kuja kuharibu kazi za shetani na kumunyang'anya mamlaka na vifunguo vya kuzimu.
He did not come by himself. He was sent by his father to come and destroy the evil and to take all the key of heaven, of the hell.
Wakati Mungu anakuchagua, wakati Mungu anakufanya kuwa mtume, ni kusema unayokuwa na kazi, unatumwa kwenda kufanya kazi ya Baba aliye mbinguni.
When God chooses you, when God sends you, you have a work. You're a sender. To go and work. God who's in heaven.
Ndiyo maana Yesu alikuwa mtume, akafanya kazi hiyo ya utume kwa kukamilisha hiyo kazi ya utume na karama ambazo zitakaboa kwa kila mtu yeyote.
Now when God was sender, and he comes in to make sure he make it. And this calling that he gave everybody.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani alinyang'anya funguo za kuzimu,
They took evil's keys
akaingia akasumbua watu, akakamata mamlaka ya nini ya dunia.
and came to start destroying people. And he took all the power of them.
Lakini wakati Yesu alikufa, akamfuata huko kuzimu, sababu alitoka mbinguni, alitumwa na Baba akuja amnyang'anye shetani mamlaka, ilibidi akufe.
But when Jesus died, he came to the hell. He came from heaven, he was sent by God to go and take the power to die.
Akashuka kuzimu, akamnyang'anya kifunguo ya kuzimu, akasema nyinyi wote mlio hai na msimame mtoke mwende.
He went to the hell and bring that key. You that was stand up and go.
Wakafufuka pamoja na Yesu.
And they rise.
Ndio maana wakati tunatoka tunaziacha dhambi, tunaenda mbele.
When you leave the sin, we go forward.
Hiyo funguo ambayo shetani alikuwa anatufunga nyumba, Yesu anakuwa anaikata anaifungua.
The key that gave us verse, God came and bring it.
Ndio maana leo tunahubiri Injili.
That's why we're teaching the gospel.
Sio rahisi,
It's not easy.
lakini pamoja na Bwana, sababu Yesu alifanya kazi hizi kwa kukamilisha, ili wakati tutashimama tuifanye mapenzi ya Mungu.
But with God, God has worked to make sure when we stand up to do his will.
Ukisikia kitabu ya Ufunuo 1:18 inatuambia nini? Na aliye hai nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Yesu anakuambia yeye aliye hai na alikuwa amekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, naye ninazo funguo za uzima, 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 mauti.
God is telling you, whoever is alive and he was dead, and he's going to be alive forever and forever. And I have the keys of heaven.
Haleluya!
Amen. He died and smashed evil.
Alikufa akamponda shetani. Ni kusema aliitwa, alitumwa na baba yake.
He was called. He was sent by his father.
Yeye ni mtume, alizitumia kazi za utume.
He's a sender. And he was using that message.
Tunaomba mitume waendelee kufanya kazi ambayo Mungu alifanya, sababu Yesu alifanya kwa kuikamilisha.
We are asking for the senders. Continue to do the work that God has done. Because God did it to make it sure.
Waibrania 3:1 anasema nini?
Hebrews.
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungano yetu Yesu. Amen.
Amen.
Walimuita mwalimu, nabii mkuu, sababu alitumwa na jina yake ilikuwa nani?
They called him the teacher, prophet, who was sender.
Ilikuwa Yesu.
And his name was Jesus.
Yeye peke yake ni mtume.
Himself is a sender.
Bwana tusaidie.
Amen.
Acha siku ya leo Mungu akusaidie, atume kitu ndani mwako, hiyo kitu itoke na ifanye kazi.
Let today, God help you. Send something inside you. It can come out and walk.
Hiyo kitu ambayo huduma Mungu atakupatia, endelea kuitumia, utaona mkono wa Mungu.
God is going to put you. Continue using it, and you will see his hand. Amen.
Huduma ya pili ambayo Bwana alitumia, Yesu aliitwa nabii.
The second message God used, Jesus was called the prophet.
Nabii huyo huongea kwa ajili ya Kristo.
And that prophet was talking about Jesus.
Yesu alikuwa mwenye kuona mawazo ya watu.
Jesus was seeing the vision of people,
Alikuwa akisema mambo yatakayotokea.
and he was saying things that were going to happen.
Alikuwa akiongea matendo mabaya ambayo watu walikuwa wakiifanya kwa siri na kwa mambo mengi.
He was saying the bad thing that people were saying in the secret.
Wakati unasema kitu ambacho ulikuwa ukifanya kwa siri, mtu anakuambia,
When he's doing something in secret,
ni kusema yeye ni nani? Ni nabii.
it means that's a prophet.
Roho Mtakatifu aliingia ndani mwake, akaingia, akageuza, akampatia karama hiyo, akakuwa nabii.
The Holy Spirit entered inside them, and he came and changed and gave them that calling. He became a prophet.
Nabii ukimwambia ahubiri, hatajua kuhubiri, atasema maneno kidogo, lakini atakuwa muombaji na anakuambia nimeona hivi na hivi na hivi na hivi.
The prophet didn't preach. They all know how to preach. They will say a few words, but they will preach, and they'll tell you, I see this, I see this and that.
Yaani Yesu alikamilisha hiyo kazi ya unabii.
Jesus makes sure the prophet is there.
Ukisoma katika kitabu ya Yohana 4:19 inasema nini? Yule mwanamke akamwambia Bwana, naona ya kuwa u nabii. Haleluya.
Amen.
Alimkuta akichota maji,
They found her getting water.
akaanza kumdanganya, akamwambia una mwanaume?
She started lying. They a man.
Akasema ndio.
I said, yes.
Oh, mimi sina.
Oh, I don't have.
Na Yesu akamwambia, na ule mwenye uko naye haiko wako.
And Jesus told her, the one you have is not yours.
Haleluya. Yesu hakukuwa na yeye, lakini sababu alikuwa nabii, alijua kitu ambayo iko ndani ya mke huyo, akamwambia kweli.
Amen. Jesus was not with her, but because he was a prophet, she knows what was inside her, and he told her the truth.
Mama huyo akamwambia, ndugu baba, naona wewe ni nabii.
And the woman said, for sure you were a prophet.
Ni kusema Yesu alikuja akakamilisha huduma ya unabii.
Jesus came and made sure the prophet is the truth.
Wakati Roho anashuka anagabulia watu huduma,
When the Holy Spirit come and give different callings,
gift yako Bwana akikupa ya unabii,
if God give you a gift of prophets,
tumia nayo na busara.
use it very careful.
Hauwezi kuwa unaona maono ya watu,
You can sing people's things,
unafika tu unasema nilienda nikaona hivi na hivi.
and you say, I see this and that.
Hapana, Yesu anatuambia tumia nini? Tumia hekima,
But you have to be careful
sababu aliifanya kazi hiyo.
because he worked for that.
Yesu aliitwa mwinjilisti.
God was called a evangelist.
Mwinjilisti huhubiri habari njema ya Yesu Kristo.
An evangelist preached the gospel of Jesus Christ.
Yesu alienda kwa watu waliopotea katika dhambi na kuwahubiri habari njema ya wokovu.
God came to those ones who were lost and teach them the gospel.
Aliponya wagonjwa, aliwafungua waliofungwa na dhambi.
He healed the sick. He opened those ones who have been tied to the sin.
Kwa nini alikuwa mwinjilisti?
Why was he an evangelist?
Wakati unaitwa kuwa mwinjilisti, ni wewe kutoka unaenda unahubiri watu.
When you call to be an evangelist, it's for you to go and preach the people.
Mwinjilisti sio mtu wa kukaa kanisani.
Evangelist is not to sit in the church.
Mwinjilisti ameitwa kwenda kuhubiri Injili, kwenda kuhubiri watu habari njema ya Yesu Kristo na kuwafundisha
The evangelists are called to go and preach the gospel, to go and preach people the message of Jesus Christ, and teach them,
na kuwapatia neno ya kuwatoa katika dhambi.
to help them to come from the sins.
Yesu alifanya nini? Alifanya kazi hiyo ya uinjilisti.
God did that job of evangelical.
Ukisoma kitabu ya Luka 4:18 inasema nini? Roho wa Bwana u juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia Wafungwa wafunguliwe kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa. Amen. Unasikia kazi ya uinjilisti ambayo Bwana alisema.
You hear the job of evangelical?
Akasema Yesu, roho iko juu yake na Mungu alipakia mafuta juu aende ihubiri Injili, ahubiri maskini habari njema.
He said, Jesus, he had this inside. And God pour oil. Can you go preach the gospel? Teach the poor
Ametumiwa kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena,
until them to be open, and people cannot see to see again.
kuwacha huru waliofungwa.
And leave those ones who have been in the jail.
Hizo kazi zote Mungu yalifanya, laani Yesu Kristo alizifanya.
All those work God did them. Jesus Christ did it.
Kuzifanya nini? Kuzikamilisha.
And he made sure it happened.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa mchungaji.
He was a teacher.
Mchungaji huchunga kondoo.
A teacher take care of the sheep.
Yesu alishinda watu wengi,
God was,
alifundisha watu wengi,
he teach a lot of people.
alikulisha wenye njaa,
Feed those ones who are hungry.
aliwafunza wanafunzi wake
Teach the students
ili waendelee na huduma hizo.
so they can continue their callings.
Mchungaji ni mtu wa kutekea kondoo zake.
A pastor is someone to take care of the sheep.
Ndio maana unaona siku hizi wachungaji
I will see a lot of pastors.
tunaendelea kuifanya kazi ya Mungu
We continue the work of God
ili kuchunga kondoo ya Bwana.
so we can protect the sheep of God.
Ndio maana Yohana 10:11 inatuambia nini? Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Biblia inasema hivi, mimi ndimi mchungaji mwema,
The Bible is saying this. I'm the pastor.
na mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake.
And the pastor gives themselves for the sheep.
Yesu alifanya hizo huduma.
God did that.
Na kwa mwisho ya tano naweza kuambia ni nini?
And the fifth one saying this.
Yesu aliitwa mwalimu.
God will be called a teacher.
Aliwafundisha watu maandiko matakatifu
He teach people the good gospel in his God's will.
kwa uwezo wa Mungu. Aliwafunza wanafunzi wake ili waendelee na huduma hizo.
He teach his students so they can continue.
Hakufanya miujiza tu, ila aliwaleta wanawake na wanaume waliopotea na kuwaleta kwa Yesu.
He was not doing only miracles. He brought men and women who were lost and they become to Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unasikia neno yetu yote, karama ambazo Bwana alipata, na hizo hizo zote zinaingia katika huduma sisi ambao tunaendelea kuifanya kazi ya Mungu.
You hear those calling that God has. And all of them are here and people are doing the work of God.
Kitu moja napenda nikwambie, karama tano ndani ya makanisa sio ya kujisifu,
One thing that I want to tell you, all those five not for you to become arrogant.
ila ni ya kupatia Mungu utukufu.
It's to glorify Him.
Huduma zote zatoka kwa Mungu
All those callings are coming from God.
Baba yetu.
God, our Father.
Unapaswa kujua huduma zote zinatoka kwa Mungu.
You have to know all those callings coming from Him.
Ndio maana aligabua hivyo vitu tofauti tofauti.
That's why He sent those different ways.
Hiyo nilipenda nikufundishe karama tano kuu hizo ambazo zinatumika katika makanisa.
I wanted to tell you those five things in the church.
Na hizo karama tano ambazo zinatumika katika makanisa zote zinafanyiwa na Mungu, zimepewa nguvu na Mungu, na zote ni zimoja.
And that five things we working in the church, all those are working with God. They've been empowered by God. And all I want.
Napenda nikuambie wewe, mahali unapokaa, mahali unapotumikia Mungu, wakati unaona Mungu anafanya hiyo kwa ajili yako, jua hapo ndipo mfasi Mungu alikuwa anapenda uifanyie kazi yake.
I want to tell you where you are, where you are working for Him. When you see God do that for your life, you have to know that's why God wants you to do His work.
Naomba Mungu atufunulie sote
I'm praying God so He can open for us
na tuoneshe kila mtu na kazi ambayo anayosimama nayo.
and show us the work we stand up with.
Hakuna kisipowezekana kwa Mungu.
There's nothing impossible to Him.
Kila kitu kinawezekana kwa Mungu.
Everything is possible.
Acha Mungu akutendee mema Acha Mungu atuonekanie na ageuze maisha yetu na huduma ambazo alitupatia tuendelee kuzifanyia kazi kila leo katika maisha yetu, katika uwezo wa jina la Yesu.
May The Lord help you. May God show himself and change our lives. And the calling that he gave us, continue working for it each day in our lives. In Jesus' name,
Acha tuseme amen.
we say amen, amen, amen.
Tunaenda kuomba.
Going to pray.
Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa sababu uko mwema. Asante kwa sababu ni wewe ndiye huduma zote ambazo ulizozituma kwa ajili ya maisha yetu. Kupitia maisha ambayo tunaendelea, ulitumia huduma hizi zote kwa kuzikamilisha, na ukatuma Roho Mtakatifu kumpatia kila mtu kufuatana na kiu ya neno lako, ukagawa karama. Uliikamilisha, e Bwana, hata tukafanyika kuwa jinsi tulivyo siku ya leo. Tunasema asante kwa sababu uko Mungu na endelea kuwa Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Tunasema asante kwa Roho Mtakatifu ambaye ametushushia karama hizo zote. Hata na hivyo hivyo matunda ya kazi ya Mungu, karama ya uimbaji, karama ya uombaji, mashemasi, wazee wa kanisa, wajane na kazi yote hizo zote zinatokana na wewe Bwana. Endelea kusaidia watoto wako na kutusimamisha tuendelee kufanya kazi hizi kama vile Bwana uliyoifanya na kuikamilisha. Nasi tutende kazi na tuikamilishe, ili utukufu wako ndio uonekane, sio kwa sifa zetu, sio kwa kuona kwetu tuitwe majina, lakini jina ambazo tunaitwa zikuletee utukufu. Yale ambayo tunayoifundisha ionekane na itende kazi katika maisha ya watoto wako. Huko Mungu ndio utabaki kuwa Mungu. Asante kusaidia watoto wako, asante kutuonekania na asante kutenda mema. Tusimamishe tuwe imara hata mwisho wa safari yetu. Zaidi ya yote, utupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo, ili wakati utashuka kuichukua kanisa utukutane sote tuko tayari. Asante Bwana kwa sababu uko mwema. Tunashukuru katika yote, na mapenzi yako yatimilike katika uwezo wa jina la Yesu. Acha sote tuseme amen.